Bana, mambo vipi mtazamaji wa CMB Bright TV? Hii hapa ni Live Talent. Mimi naitwa Modizo, acha nikupe ujazo wa maisha mshikaji wangu ambaye unaitazama CMB Bright TV. Kama kuna kundi linakusema vibaya alafu ukikutana nalo linakuheshimu, hii katu haiondoi chochote kile, zaidi ishi nao kwa kuungaunga heshima zao hivyo hivyo, ili tusitoke kwenye mstari wa kusaidiana. Karibu sana. Leo kwenye Live Talent niko na mshikaji anaitwa nani, ametokea wapi? Kama ametoka Dar es Salaam ni maeneo gani? Kama katoka nje ya Dar es Salaam ni mkoa gani? Karibu sana kwenye Live Talent. Hii ni sehemu ambayo tunakwenda kufungua kodi kutoka kwenye mitaa na kuzileta kwenye soko kwa wale ambao wanahitaji kuwasapoti ndugu zetu wa muziki wa Bongo Flava, Singeli, Gospel na vitu vingine ambavyo vinahusiana na talent. Karibu sana, usiache kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. All social medias tunatumia CMB Bright TV. Karibu kwenye mazungumzo ya Live Talent kutoka Dar es Salaam. Oi, kama kawa mizuka, mbona umepoa mzee wangu?
Kama kawa ndugu. Mizuka kabisa. Kawaida tu ndugu yangu.
Karibu sana CMB Bright TV.
Asante, nashukuru sana kwa kunikaribisha.
Mpaka umefika hapa, bila shaka umebebwa na ile live talent. Yani una kitu ambacho unafanya, sitaki kujua ni mziki, unaruka beki, una dance na nini, you never utaweka sawa hapo. Unaitwa nani na kitu gani ambacho Mungu amekubariki kwenye kile ambacho unataka kutuambia?
Yeah. Nashukuru kwanza, nashukuru sana. Mimi naitwa Rajoge Music, lakini kuna wengine wananifahamu kama Rajoge Mzanaki na kuna wengine wananiita Kiboko. Kwa hiyo majina yote fresh unaweza kaniita.
Mavoko karogwa bwana, ndio maana asikiki siku hizi. Comment unakutana nayo Twitter pale, unaibebaje?
Nasema kwamba siamini kama kuna mtu anaweza kumloga mwenzake, ila we mwenyewe binafsi unaweza kujiroga wewe kama wewe, ila hamna mtu ambaye anaweza kukuroga, na ukiamini kama umerogwa basi utarogwa kweli.
Ushaikuota ndoto ukashirikisha familia yako?
Ishawahi kutokea,
Kwa nini ulishirikisha familia yako?
kwa sababu huwa naamini kwamba kuna vitu nasema kwamba kama nilivyokuambia kwamba lisemwalo lipo, kama lipo laja. Sababu unaweza kukutana na ndoto nyingine, wakubwa wanakuambia kwamba ukiota ndoto mbaya au ndoto ambayo huielewi, basi inabidi uisemee ili usije kurudia tena tulivyokuwa tunaambiwa.
Uchawi upo?
Uchawi sidhani kama uchawi upo.
Wewe unasomaga Bible?
Bible nasoma ndio.
Hakika. Mshukuru Mungu.
Mungu namshukuru kwa sababu anaweza ananiwezesha mimi kupumua na kunifikisha hapa. Ndio maana kuna muda kama ikitokea hivi unasoma Bible, unafanya nini, unamshukuru.
Sema ukweli wa Mungu. Tangazo likipigwa sasa hivi, Mungu anarudisha sadaka kwa waumini wake wote. Akaunti yako itakuwa na shilingi ngapi? Yaani atakachokurudishia Mungu kwenye sadaka yako, unapata bajaji. Sema ukweli.
Hapana.
Baskeli
Basi yani kwa sadaka niweza kuitoa kanisani?
toka ujitambue mpaka sasa hivi.
Hapana, hata basi siwezi nunua.
Doti za kanga
Doti za kanga ni kama shilingi ngapi? Doti moja inauzwa 6,000.
kama 6,000 hivi, 8,000.
6,000.
Haifiki pia.
Sidhani kama itafika pia.
Unasoma Bible lakini una wachumba wachumba hivi.
Bible nasoma. Wachumba kwa sasa hivi sina, nipo single.
Ile miezi minne ulokaa na mtoto ile kukusanya matumizi yake, unapata baskeli full, yani matumizi mpaka mmegombana.
Ile unapata na zaidi.
Na unasoma Bible.
Na Bible nasoma.
Mshukuru Mungu tena.
Mungu namshukuru kwa sababu ninavyokuambia hivyo kwamba siwezi kununua Bible kwa sadaka niweza kuitoa kanisani, kwa sababu mimi naamini sana katika imani kuliko kuamini katika kanisa.
Na unaendaga kanisani lakini
Kanisani mara ya mwisho, mara ya kwanza kwenda, alisema mara ya mwisho tu kipindi niko mdogo, nilikuwa chekechea.
mara mwisho
Mara ya mwisho, lakini nimekuja kwenda kanisani 2021 mwezi wa 11. Kwa hiyo 2022 mwezi wa pili ndio ikawa mwisho kwenda kanisani.
mpaka leo
Kwa hiyo katika ukubwa wangu kwenda kanisani nimeenda kama wiki 4 kama sikosei.
waumini wanakujua kwamba huyu mwenzetu
Waumini wananijua, si uongo, wananijua.
kwa simu au mnakutana kanisani.
Tulipokuwa tunakutana kanisani na kuna wengine baadhi waliochukua namba yangu, lakini kwa sababu mimi naamini sana katika imani, kwa hiyo nikaona kwenda kanisani si kumwabudu Mungu, ila Mungu anaabudiwa au anaheshimiwa katika imani yako uliona ndani ya moyo.
Imani muhimu sana.
Yeah.
Tusingekuwa na makanisa haya, sijui imani zetu zingekuwaje.
Mimi mwenyewe nasema kwamba kanisa au msikiti Ni moja ya kitu ambacho kinapunguza sana dhambi. Sawa? Lakini mimi naamini katika kutotenda dhambi si kwamba mtu anaenda kanisani anaenda msikitini, hapana. Ila mimi naamini mtu unaweza kuwa uende msikitini au uende kanisani pia ukawa utende dhambi kwa sababu unamuogopa Mungu na kumheshimu.
Ushawahi kusoma kwenye maandiko ukakutana na maisha halisi yani? Labda ulimsoma Petro, Luka, afu ukaja ukaunganisha, mbona kama anaendana na Luka hivi labda.
Hiyo ipo kwa sababu ni vitu vilivyoandikwa, ina maana kitu kilichoandikwa hakiwezi kikapingana na maisha sasa.
Unamfahamu Petro kiimani?
Kiimani namfahamu.
Mshikaji alikuwa mwanae sana Bwana Yesu kiimani, lakini kuna time alimkana hivi.
Ndio. Hiyo inatokea hata kwa sisi binadamu, kusema kwamba tunakanana sisi kama sisi. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba yule ashindwe kumkana Yesu kwa sababu tayari alikuwa anaishi, maana Yesu alikuwa anaishi kama mwanadamu wa kawaida. Kwa hiyo ni rahisi sana kumkana mtu.
Ushawahi kuvaa viatu vya Petro?
Kuvaa kiatu chake?
Yani kumkana mtu yani.
Hapana, sijai kumkana mtu.
Unasoma Bible.
Bible nasoma.
Mshukuru tena Mungu.
Asante, amen.
Kabisa.
Yeah.
Kuna chochote sasa nataka tuweke sawa labda?
Vipo vingi na vya kuweka sawa tuseme. Kama kipo ambacho nakijua kinaweza kiwekwa sawa mbele ya meza.
Ukiona kituo cha polisi akili yako inakuja nini?
Ukiona kituo cha polisi, kwanza kabisa kitu ambacho kinakuja ni kukamata wahalifu.
Kipo kwa sababu yetu kile.
Ndio.
Polisi watupisi sana.
Si kivile hatuwasemi vibaya, na ni watu pisi kwa sababu wanalinda raia.
Hivi ni kosa kwenda kuomba maji kituo cha polisi?
Ndugu yangu, kwanza hapo sio hata nieleze vipi, kwa sababu huwezi kusema kwamba ndio kuomba maji kituo cha polisi, pale hamna hata duka pale.
Lakini maji yapo, wana mabomba nje.
Sidhani kama shai kusikika hiyo kitu au ndo tunaanza kuizungumzia sasa hivi.
Una urafiki na jeshi la polisi?
Urafiki ninao mkubwa. Urafiki
Huwa unawatembeleaga pale kituo cha polisi?
sio kwa kuwatembelea, ni urafiki ninao kwa sababu tunashirikiana. Nikiona kitendo kibaya usiwezi kufanya kitendo kibaya. Ukiwa utendi kitendo chochote kibaya kwenye jamii yako unayoishi, basi una urafiki na polisi.
Ushokamatwa
Au kamata ishai kutokea.
polisi na marafiki zako?
Yeah. Marafiki hawa, urafiki anaweza kugeuka muda wowote.
Sawa. Tunaamini kabisa polisi wanafanya kazi nzuri.
Polisi wanafanya kazi nzuri na wanasimamia katika misingi yao, japokuwa kuna majina mengi wanayopewa kwamba kuna baadhi ya watu ambao unakuta wanafanya vitu ambavyo haviendani na, yani tuseme kwamba haviendani na jamii jinsi inavyotaka. Kwa mfano wewe tunaweza tuko wewe na mimi, wewe ukawa na tabia fulani afu mimi hiyo tabia sina, lakini wewe tabia yako kama ndio inaonekana sana, lazima waseme kwamba wale wote ni wamoja. Kwa hicho kitu ndio kinatokea hivyo.
Polisi unajua kuna wanawake, kuna wanaume wapo.
Wapo ndio.
Ushai kumpenda askari wa kike labda?
Sijawahi kuwaza.
Lakini kuna pisi mole.
Pisi kwanza, mpaka one pisi labda kwa kuangalia uso, kwa sababu huwezi kaona pisi kwa sababu gwanda zao wanazovaa, nguo zao wanazovaa, useme mavazi.
Nakuibia siri. Barabara hii Kibaha Morogoro hiyo. Wapo traffic mole pisi.
Kwa kuwa yani pisi, yani sema kwamba kwa kusema kwamba ni pisi kwa kuwatamani au kwa kuwapenda.
Unavyoelewa wewe, yani wako pisi tu, yani wako fresh tu.
Wako pisi kwa sababu wanafanya kazi yao ya kulinda raia na kuongoza barabara kama trafiki ulivyoelezea.
Kitu gani huwezi kumuuliza polisi hata iweje?
Kitu gani siwezi kumuuliza? Kwamba ni kitu gani siwezi kumuuliza polisi?
Unaona kabisa pale naweza nikapata msaada, lakini kwa kuwa polisi unaogopa kwenda kuuliza.
Kwamba naweza nikapata msaada? Mimi sioni kwamba kuna kitu cha kumuulizia polisi kama unaweza kupata msaada, kwamba yani akifai tuseme.
Okay, mfano kituo cha polisi mbele, nyuma yenu iko nyuma, ni nyumba yenu iko nyuma ya kituo cha polisi, alafu mnamkimbiza mwizi, alafu ile njia inapita kituo cha polisi. Wakati mnaenda pale nje kuna askari kakaa. Unaweza kumwambia labda kuna mwizi kapita hapa anakimbia. Unaweza kumuuliza yani.
Hiyo ngumu kama unamkimbiza mwizi unapita kimya kimya ili umkamate chapo.
Huwezi kuuliza.
Huwezi ukamuuliza polisi kwa sababu hiyo polisi ndo anamlinda huyo huyo mwizi. Huyo mwizi ni raia, utamuulizaje?
Polisi wanafanya kazi nzuri.
Kwa sababu polisi ukimuuliza kwamba kuna mwizi kapita hapa, ina maana yeye atataka muhakikishie usalama. Na unayemfukuza unataka umtie jela au umuumize. Kwa hiyo huwezi ukamuuliza polisi, kwa lazima ufanye njia yoyote ya kumkwepa polisi.
Polisi lakini ni chombo kikubwa.
Hiyo inafahamika na inaeleweka.
Wanafanya kazi kwa ukaribu na jeshi. Jeshi, tunalifahamu jeshi.
Yaani sema jeshi si ndo polisi wenyewe, sema kwamba kuna jeshi la polisi, yani useme kwamba kuna jeshi lipi? Jeshi la polisi,
Jeshi, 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 jeshi.
Jeshi sasa hivi kuna wengine wanasema kuna jeshi wanaimba, kwa hiyo sasa
Ah.
kwa hiyo sasa ibidi ufafanue vizuri.
Tutafika.
Yeah.
Baada ya kukamatwa ilikuwaje? Nini kilikupeleka kwenye mikono ya jeshi?
Kwenye mikono ya jeshi la polisi. Useme jeshi, sema jeshi la polisi. Kilichonipeleka bana, mimi binafsi nikikumbuka ni kitu cha ajabu sana. Kwa sababu si tusemeje, yani si tunaweza si nikuelezee vipi mpaka unielewe, sababu
Basi sawa, ushawahi kusafiri
kusafiri nishawahi.
ukawa na flash ya kwako yani kusikiliza nyumbani nini?
Yani nikawa natembea nayo. Flash yangu ni simu.
Uje kumfuata dereva kuambia nataka niunganishe Bluetooth kwenye basi nisikilize kazi zangu.
Hicho kitu hakiwezi kutokea kwa upande wangu, labda kwa mtu mwingine.
Kwa hata polisi naye umeshindwa kumuuliza chochote.
Polisi huwezi kumuuliza chochote, utamuuliza kipi? Kwa sababu polisi kama polisi, nisimsemee sana, polisi kama polisi yeye kila kitu anaona kama anakijua, sio kwa kumsema vibaya.
Sasa umeogopaje kumuomba dereva kuunganisha Bluetooth?
Kwanza utaonekana aje ndani ya gari?
Nataka nisikize, sielewi playlist anaweka yeye.
Cha kwanza kabisa, kama kuna abiria watakuona kwanza mweu au unavuta bangi.
Ukisikia jamaa kakodi basi hapa peke yake mpaka Mwanza, kwenye akili yako inakujaje?
Hiyo sishangai kwa sababu ni hatua ya maisha na ni uwezo wa mtu.
Una ndoto hiyo ya kukodi basi ulale tu mpaka Musoma?
Yaani ni kodi peke yangu afu nilale humo humo mpaka Musoma. Hiyo ngumu, sijai kuota hivyo.
Utaki kuunga jitihada za uchumi.
Kuunga jitihada, nipo tayari kwa kuunga mkono na ili nchi isogee.
Ushe kunyimwa namba kwenye usafiri wa basi da Musoma na mtoto, yani mtoto wa kike.
Mtoto wa kike, hiyo inatokea kufinyana kupo na kutolewa nje.
Hivi akikwambia una vigezo na sikutaki, kipi bora kwako?
Kwamba sina vigezo na nitaki. Yaani vyote ni bora kwa sababu angeniongopea angeweza kuniumiza.
Ushe kuongozwa na shetani kwenye maisha yako?
Hapana, sijawahi.
Hujai kuiba,
Kuiba sijawahi.
kudhulumu?
Kudhulumu, kuna vitu vya kudhulumu vidogo vidogo. Hivyo sasa nikavipinga, vinatokea kwa sisi vijana.
Wale ndio umeongozwa na shetani bwana.
Pale ndio umeongozwa na shetani. Basi kama ndio hivyo ishawahi.
Eba, endelea kuitazama CMB Bright TV. Hii hapa ni moja kwa moja kutoka Dar es Salaam. Ulikuwa unatutazama hapa kwenye Live Talent. Tufungie na burudani basi.
Hata kama ukienda usirudi sawa, au nisumbui, kuna wenzako wanaomba mimi niwe dawa, wanitizame kila asubuhi, kwani nishachoka mimi kukunyenyekea. Mapenzi hayafosiwi, hayafosiwi, ukienda nenda, Mungu akipenda, nimesalenda. Kila siku chenga.